Anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa na damu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Tumepewa hili jina la Yesu kusudi tupate wokovu. Pasipo jina la Yesu hamna wokovu. No name of Jesus, no salvation. Na ninaposema wokovu, ni kweli wokovu tunamaanisha tengwa mbali na mauti, lakini wokovu tunamaanisha kutolewa katika hatari yoyote ile. Kwa jina la Yesu lina nguvu ya kutenga kwenye kila hatari ya maisha. Jina la Yesu lina nguvu ya kutenga kwenye kila uharibifu wa maisha ambao unauona. Anasema hakuna mwingine, hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa na damu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa jina la Yesu limebeba wokovu mwanadamu, lina nguvu ya wokovu, lina nguvu ya kutenga na ghadhabu ya Mungu, lina nguvu ya kutenga na uonevu wa adui shetani, lina nguvu ya kutenga na kuzimu, lina nguvu ya kutenga na matokeo ya dhambi. Hakuna jina jingine ambalo wanadamu wamepewa ambalo kwa hilo wanaweza kuokoka, bali ni jina la Yesu peke yake. Wala hakuna wokovu katika mwingine wa yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hilo jina tunaita wokovu wa Mungu, kwa hilo jina tunaita uzima, kwa hilo jina tunajitenga na dhambi, kwa hilo jina limebeba wokovu. Kwa nguvu ya kwanza hili jina la Yesu ni kwamba imebeba nguvu ya wokovu. Nimesema tunaposema wokovu tunamaanisha wokovu na mambo yaliyoko ndani ya wokovu. When we speak of salvation, we speak of healing, we speak of restoration. Tunaongea uponyaji, tunaongea urejesho, tunaongea kibali, tunaongea kuinuliwa, tunaongea hayo. Lakini mstari wa pili tunaangalia kitabu cha Warumi 10:13. Kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 13. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Who shall name the name of the Lord shall be saved. Inawezekana ni hatari, iko mbele yako, naona ni hatari kabisa kwamba hapa siwezi nikatoka. Inawezekana ni hali ngumu, naona sasa ni hapa ndo mwisho, imefika mwisho. Nataka nikwambie, engage the name of the Lord. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Haijalishi upo kwenye mazingira yapi, haijalishi upo kwenye hali ipi, haijalishi unapitia mazingira magumu kiasi gani. Biblia imetuhakikishia kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Inasema, for everyone who calls upon the name of the Lord, invoking him as Lord, will be saved. Unapomuita Yesu kama Bwana, unapomuita Yesu kama Mwokozi, anasema utaokoka. Kitabu cha Yoeli 32, Yoeli 2:32. Inawezekana kuna nguvu inakuandama, inawezekana kuna mauti inakuandama, inawezekana kuna hatari unaiona kwenye maisha yako. And the only way you can survive ni jina la Yesu. Na utaka ujue unaliamini jina la Yesu ni pale umewahi ona watu wanakaribia kupata ajali, mtu anakaribia kupata ajali, mama yangu anaita jina la mama yake, baba yangu. Lakini wanaomwamini Yesu anasema kwa jina la Yesu I command you to bow. Anatiisha kwa jina la Yesu. Kwa nini Biblia imesema na kila atakayeliita jina la Yesu? Nataka nikuhakikishie kwenye kila hali unayopitia, kwenye kila hali unayoiona, call upon the name of the Lord. Ita jina la Yesu. Invoke the name of the Lord. Invoke his blood. Yoeli sura ya 2 mstari wa 32, nitakaoona hapo nguvu nyingine ya jina la Yesu. Biblia inasema, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakapo watu watakaookoka, kama Bwana alivyosema, na katika mabaki ya hao awaitao Bwana. Na kila itakuwa yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Kwa tunaona nguvu ya pili ya hili jina limebeba uponyaji. Hili jina limebeba uponyaji. Na kwenye kila aina ya mateso ambayo unaiona, kwa jina la Yesu, sio tu kwamba jina la Yesu linaokoa tu, lakini pia lina nguvu ya kuponya. Unawezekana kuna ugonjwa unaopitia, hata kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa imani, sema kwa imani, ulitie jina la Yesu afu ni kitu Mungu imeandikwa, na kila atakayelitia jina la Bwana atapona. Anasema kila anayelitia jina la Bwana atapona. Na kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu kutakapo watu watakaookoka, kutakapo watu ambao wataokoka. Kwa hili jina limebeba uponyaji. Uzima wako umebebwa ndani ya jina, huko kwenye mikono. Kwa jina la mikono ya Mungu, jina la Yesu ukilitia, ukalitaja, uzima umebeba nguvu. Healing power iko ndani ya jina. Nimekwambia jina limebeba mamlaka. A name carries authority. A name carries power. Jina la Yesu limebeba nguvu, limebeba mamlaka. Kadhalika hata majina mengine, nataka nikuoneshe jina la Yesu limebeba nguvu, limebeba mamlaka na uweza. Kwa sifa ya nyingine ya jina hili, limebeba mamlaka na nguvu yote. Kunapoingia hata kwenye vita ya kiroho vyote vile, au kuna kitu tuna kidemand, basi tayari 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 ili jina lina nguvu, limebeba mamlaka.